Mgeni rasmi, sisi kama uongozi wa Mbalizi tuliamua tufanye hili jambo kwamba wenzetu familia moja, basi tafrija yao ya kuaga wapendwa tuungane nao pamoja, tufadhili kwa kila kitu. Kwa hapo Mheshimiwa mgeni rasmi, uongozi wa Mbalizi umefadhili kila kitu unachokiona hapa. Lengo kubwa kuwapunguzia mzigo wazazi ili wawaze la kuwapeleka tu form 1 hawa mwakani, lakini pia kuonyesha upendo kwa hawa majirani wajue kwamba hawako peke yao. Kwa sisi kama uongozi tuliamua kufanya hayo kwa nia njema kabisa, kujenga umoja, lakini kupunguzia mzigo wazazi hawa. Lakini hatujafanya hili tu kwenye kata yako, kuna kata jirani ya Salala, uongozi wa Mbalizi kwa shule ya Ndola na Mapelele tuliweza kupeleka vitendea kazi vya mtihani kwa wanafunzi wote wa Ndola na Mapelele. Lakini pia kwenye tarafa hii waratibu elimu kata tuliwapa ushindani kule, tuliwaambia mtoto bora kwenye ile kata aje Mbalizi asome kule. Kwa liko kwenye mchakato kule, wanapambana kila kata kuhakikisha mtoto bora anakuja hapa kusoma Mbalizi. Ndugu zangu wananchi na wazazi, niendelee kuwakaribisha tena tena Mbalizi. Karibuni sana, karibuni sana. Shule hii ni shule inayomilikiwa na mmoja wa wazazi, kwa maana kwamba ni wasimamizi, lakini mmiliki kwa sasa ni bodi ya Chama cha Mapinduzi, bodi ya wadhamini. Ni shule ambayo unaweza ukasomesha kwa chochote ulicho nacho, lakini shule ambayo unaweza ukalipa hata zaidi ya mara nne. Sisi hapa tunasema kushindwa kusomesha kwa mzazi kwa Mbalizi labda akapenda yeye. Sisi tunapokea chochote kile, imradi kwa mwaka unamaliza ada yako, na ada yetu ni ndogo sana kwetu Mbalizi. Lakini pia pengine wazazi wenu wakijui, Mheshimiwa mgeni rasmi, shule yenu hii mliokaa leo ndo kinara wa mkoa wa Mbeya kwa mwaka 2022 2021, mwaka huu hatujapanga kisirizi, lakini ndo kinara wa mkoa, ndo shule inaongoza kwa kidato cha sita mkoa wote wa Mbeya. Padogo hapo. Haya pengine mnaweza mkoa hamyajui kwa sababu hatujawahi kuambia, leo ndo tunawaambia. Wenye simu janja ingieni kwenye mtandao, angalieni matokeo ya Mbalizi. Mbalizi hii ya sasa ni Mbalizi yenye viwango, ni Mbalizi inayotishia. Sawa ndugu zangu, ukileta mtoto hapa wewe anza kuandaa maandalizi. Kama umemleta olevo kwa maana ya form 4, anza kuweka maandalizi ya kwenda form 5. Kama umemleta kidato cha tano, anza maandalizi ya kwenda chuo kikuu. Na ndio maana getini pale, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeandika Equality to University. Hii ni kinjia cha kwenda chuo kikuu. Na kama unataka kwenda chuo kikuu lazima upitie kinjia cha kupitia wapi? Mbalizi. Hamna mbadala. Hii ni Corridor to University. Kwa miaka yote mitatu wanafunzi wote tuliopokea 2021, 2022, 2023 wote wameenda university. Hakuna yoyote aliyebaki mtaani. Kwa hiyo sisi tunajiamini, lakini pia ni shule ambayo ni mfumo wake wa pekee tu, Mheshimiwa mgeni rasmi.